Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Katika misingi muhimu ya kuiendesha ndoa kwa mujibu wa Qur'ani ni misingi hii miwili ambayo twaizungumzia katika siku hizi tulizonazo. Kwanza ni asasul mawadda, ni mahaba, mapenzi. Pili ni asasul rahma. Nyumba yoyote ya ndoa pindi itakapokutawali vitu hizi ziwili kwa pande zote mbili za mume na mke, kukawa kutakuwa na mawadda, kukawa kutakuwa na rahma, hapana budi nyumba ile kuandikiwa kufaulu maisha yake na kufana. Na matatizo yoyote yanayotokea yatakayasomwe katika ziungo hizi ziwili, pengine haziko sawa katika kufanya kazi. Kwa ufupi, nimezungumzia mawadda kwa kiasi fulani na nitatosheka. Leo nitamalizia masala ya rahma. Kama vile nyumba inavyohitaji mapenzi, nyumba pia yahitaji rahma. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwa mwanadamu ni mwanadamu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, ana udhaifu mwanadamu. Tukiwatoa wale wanadamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataua, akawafadhilisha, akawatakasa, akawaondoshea ya upungufu, tukiwatoa wale, mimi na wewe watu wa kawaida ni watu, ni jambo la kawaida kuwa na upungufu wa hapa na pale, na si ajabu kuwa mwanadamu wa kawaida kuwa na upungufu, bali la ajabu ni wakati tunapomuona mwanadamu wa kawaida hana upungufu wowote. Haya ndio ilivyo. Kwa hivyo msingi wa kwanza muhimu ni huu, tunataka tuuelewe, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Msingi wa pili, ilipokuwa mambo fulani yafuata mizaji za mtu, kila mmoja una mizaji yake, kila mmoja una dhauki yake. Kama nimewahi kuzungumza sasa hii au tu hapa tukataka kuzungumza masala ya chakula, nani atuzungumzia apenda nini, kila mtu stari yake. Utaona kila mtu atazungumza kwa mizaji zake, na hatutokubaliana katika mambo haya, kwa sababu kila mtu ana dhauki yake katika kula. Hivi sasa tukizungumza masala ya kuvaa, ya kutaua nguo, kila mmoja una dhauki yake katika kutaua. Sasa kulipokuwa kuna udhaifu kwanza kwa mwanadamu, pili kuna sampuli za ikhtilafu za mizaji, mara nyingi huenda kukakosa kukamilishana katika nyumba ya ndoa. Kwa kadri unavyopenda mwanamume anavyompenda mkewe kwa kupitia mazuri anayoyaona, na kwa kadri mwanamke anavyompenda mumewe kwa kupitia mazuri anayoyaona, kwa kadri ile ile atakikana awe na rehma kupitia udhaifu wa upande wa pili. Mwanamke aingie katika nyumba ya ndoa akiamini kwamba mume wangu ni mwanadamu, kwa kadri ninavyotarajia mazuri kutoka kwake ndivyo kwa kadri ninavyotarajia udhaifu wa kibinadamu kutoka kwake. Na mwanamume aingie katika nyumba akiamini kwamba mke wangu ni mwanadamu, kwa kadri ninavyopendelea mazuri kutoka kwake, urembo, kuipamba, maneno tamu, nini, ndivyo kwa kadri ninavyotarajia pia udhaifu wa kibinadamu kutoka kwake, maadamu ni mwanadamu. Tukiingia na mizani hizi mbili, ndio tutaweza kubalance Wakati kutakapokuwa tukiona udhaifu, tutakuwa na rahma ya kutukuliana na ya kuvumiliana na ya kustiriana. Wakati ninapoona mke wangu ana udhaifu fulani, nijue kwamba huu ni udhaifu, nitaukamilisha, nitaufumbia macho. Na mara nyingi watu huwata mke kwa sababu ya udhaifu fulani, akenda akaoa mke mwingine, akiona udhaifu ule hakuna, lakini pengine kwa ule mwanamke mwingine ikawa udhaifu ule aliouwata huku hakuna, kule akaenda akapambana na udhaifu mwingine, na namna hini ukawa wafuata wafuata hujazi. Na mwanamke ni hivyo hivyo, aweza akaolewa na mwanamume akafanya fujo mpaka awatwe kwa sababu mwanamume yule ana udhaifu fulani, akaenda akaolewa na mwingine, akaenda akapata udhaifu sampuli nyingine sio ule. Na hii ni kaida, ni kuonesha kwamba kila mahala pana uzuri, pana na udhaifu. Vipi tutaweza kubali? Na ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Viungo hizi ziwili, na narudia nikirudia, ni nguzo muhimu katika nyumba. Vipi zitakuzwa, vipi zitabuniwa, vipi zitahifadhiwa katika maisha yetu. Nitatosheka na nukta hizi, siku zimeniishia na niko na mambo mingi mbele nataka kuyakimbilia. Tuingie kwenye mada nyingine, tuingie kwenye masala ya huquq na wajibat. Katika ndoa kuna huquq. Soma zitabu zote za ndoa, hata lugha, utasikia mwanamume ana haki zake na mwanamke ana haki. Mwanamume ana majukumu na mwanamke ana majukumu. Ni zipi? Kabla ya kuzizungumza haki ni zipi kwa mtazamo wa Kiislamu, yafaa kwanza tuelewe shabaha na lengo la kuwetwa sharia ya Kiislamu kwa mwanadamu ni nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu atuwetee sharia sisi mpaka kuwe na hii mambo ya haramu, wajibu, makruhu, zitu ambazo sisi tunaona kama zatutia pingu? Shabaha ya kimsingi ya Mwenyezi Mungu kuteremsha sharia, au kwa lugha nyingine, kwa nini kuwe na hizi hukumu za Kiislamu ambazo za control maisha yetu? Kwa nini? Tukirudi kwa maulama tukiwauliza ni nini kanuni kwanza, kanuni ya Kiislamu ama hukumu ya Kiislamu ni nini? Wakwambia hukumu ya Kiislamu ni sheria ambayo yatoka kwa Mwenyezi Mungu, imeetwa kwa mwanadamu kwa min ajili ya tanzimi hayatihi, kwa sababu ya kuyapanga maisha yake. Kwa sababu Uislamu ulikataa kumwata mwanadamu aishi hapa duniani katika faudha, yaani kuwe huishiwa tu, endao tupu, wavao nguo, ajepao, alewao, aswalio, yani iwe hayamtie maanani na wote sawa na zende namna zitakazokwenda. Hii ni kinyume na hadifiyatul khalq, ni kinyume na kwamba maumbile yana lengo. Naam, lau ilikuwa maumbile hayana lengo sawa na zende tu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa mwanzoni kwamba maumbile haya yote aliyoyaumba ameyaumba bila ya malengo. La, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, la, kuna lengo. Kwa hivyo kukiwa na lengo lazima maisha yapangwe. Tutayapanga vipi maisha ya mwanadamu? Ndipo ikaja kitu chaitwa nini? Sharia. Sharia ya kueleza wewe Muislamu nini majukumu yako na ni zipi haki zako, lipi unaloweza kulifanya na lipi usoweza kulifanya. Una uwezo mpaka hapa na una uwezo ambao au huna uwezo kushinda hapa. Tahdid, kukuwekea mipaka Kukupangia, kukuwekea mwelekeo katika maisha yako. Haya ndiyo malengo ya Uislamu, kuipangia jamii. Na ilipokuwa familia ambayo sisi tunaizungumza hapa ndiyo tofali la kwanza la kubuni jamii, na ikiwa Uislamu ni sharia imeetwa kuitengeza jamii na kuipangia maisha yake jamii, nafikiri itakuwa jambo la upuzi na upumbavu wa fundi anayekazana kutia simiti kali katika kuzipanga bloki, lakini wakati wa kuzipigisha bloki zenyewe huyaza mtanga. Yani zile bloki zenyewe akwambia la kifuko kimoya kwa debe 50 za unga za mtanga, kifuko cha simiti kwa debe 50 ni hizi ni bloki tutaka kujengea nyumba. Amwambia la, plaster tutapiga kali, plaster tutapiga kali. Kwa hivyo ikiwa wewe wataka kuibuni jamii kwa kupiga plaster na kupiga rangi wakosea. Lazima uibuni jamii kupitia wapi? Kwenye matofali yake yanayounda jamii, kwanza yawe na simiti kali. Kwa hivyo ikiwa Uislamu wataka kupanga nidhamu ya jamii, ni lazima uanze kupanga nidhamu katika nini? Katika familia, ili mume na mke na kijana anayezaliwa waanze kupractice nini nidhamu, nini kuishi kwa nidhamu, nini maana kwamba mimi nina mipaka, kwamba mimi nina haki zangu nzipi na majukumu yangu ni yapi. Mwa practice kwa watu wanne, mwanza watu wawili, mwafaulu, mwaongeza kijana mmoja, mwanza kupractice pamoja, mwa wanne, mwa watano, waiona nyumba yatembea, utafikiri ni jamii vile sheria zilivyopangwa, ndani kuna president, ndani kuna katiba, ndani kuna wafuasi, ndani kuna kila kitu. Kuna oda ikitoka imetoka kwamba haya sasa Zinya TV ni kulaliwa, kwa Zinya TV kufanywa nini? Kwa laliwa. Ile wa practice maisha ya kijamii yenye nidhamu na mpangilio na yanayohukumu na kanuni na sheria, ili baadaye tutoke kwenye nini? Kwenye jamii. Hapa ndipo Uislamu ulipotukua hatua yake ya kwanza kuilekea jamii, ikianza na mume na mke kuwapangia mpangilio wa maisha katika nyumba. Na huu ndio tunauita haki na majukumu. Haki na majukumu, yani tunazungumza nidhamu ya maisha ya ndoa kati ya waliooana, hata vijana zao watakao kuwazaa. Uislamu kwa mtazamo wake wa kutobagua kati ya mwanamume na mwanamke katika kuzipanga haki hizi na majukumu haya ndani ya nyumba, ulisawazanisha kati ya wote wawili, ukatwambia walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja, nda wanawake haki kama zile ambazo walizobandikwa wao yula shingo zao, yani kwa kadiri ya wao wenye majukumu ndivyo kwa kadiri na wao pia wana nini? Wana haki zao. Kwa hivyo mwanamume ana haki zake na mwanamke ana haki zake, mwanamume ana majukumu yake na mwanamke ana majukumu yake, sawa sawa. Lakini kuongezea mtazamo huu wa kuweka sawa kati ya mume na mke, Uislamu umeongeza kiungo kingine katika nidhamu ya haki na majukumu katika familia. Umeangalia kwa nadhratul musawat, lakini haukufumbia ito kiungo cha kinafsi, kimwili, kimaumbile, kikiwa kiko na tofauti kati ya mwanamume na mwanamke, hakikufumbia macho. Islamu haukuya tu ukanena mume na mke sawa, ukasahau kwamba kuna ikhtilafu za kisaikolojia kati ya mwanamume na mwanamke, kuna ikhtilafu za kimwili, kuna ikhtilafu za kihisia pia. Ukanena la, hizo achana nazo, watu wote ni sawa. La, Nena hawa ni sawa wote kama binadamu, lakini pamoja na kwamba wote ni binadamu wana tofauti. Na hapa ndipo tutakuja kuona majukumu yalipogawanywa. Sitaki kuyatangulia mambo. Wengine wameifasiri walirijali alaihinna daraja. Angalia aya imemaliza vipi? Walahunna mithlu alladhi alaihinna, wanawake wana haki kama yale majukumu waliobandikwa kama wanaume. Kisha nikwambia walirijali alaihinna daraja, lakini wanaume wamewazidi kwa daraja moja. Kwa maana napenda tusafishe fikra, kuzidiana hapa si ubora. Nitakuja kuyaeleza mambo haya. Mantiki ya kwamba mwanamume ni bora kuliko mwanamke, hakuna mantiki hiyo katika Uislamu. Ubora uko katika takwa, hauko kwenye wewe kuwa mwanamume wala kuwa nani mwanamke, uko kwenye amali yako. Waweza kuwa kuna wanawake ni bora kushinda wanaume 1000, mwanamke mmoja akawa ni bora kushinda wanaume 1000 kwa amali yake, kwa ibada yake, kwa takwa yake. Wanazuoni katika kuifasiri hii ni walirijali alaihinna daraja, wengine wameifasiri daraja hapa ni kwa maana ya haqu talaq, kwamba haki ya talaka amepoa mume, mke hakupoa. Wengine wameifasiri walirijali alaihinna daraja ni haqul qaimuma, yani haki ya utawala, kusimamia nyumba iko kwa mwanamume, haikupoa mwanamke. Kwa hivyo masala ya wamezidi daraja wanaume ni kwamba kuna haki zimepekwa huku, huku hazikupekwa, na vile vile kuna haki zimepekwa huku, huku hazikupekwa. Na sijui kwa nini sisi huwa tuko tayari sana kupigana na haki za Mungu, lakini haki za maumbile hatuko tayari kupigana nazo. Maanake hatuangalii kwamba mwanamke amepewa haki ya kusondesha. Lazima tabidi tufanye maandamano na sisi na maziwa tutayatoa wapi? Hatuna haki. Na ndio utakuta kulingana na haki ya radhaa, lau mume na mke wataatana kwa miaka fulani, haki ya kumlea ule kijana anayo nani? Anayo mama. Na wewe mwanamume huwezi kutoka kana, lakini sasa huku ni kunyanyasana huku. Kwa nini apoe haki hii ni yeye, sipoe mimi? Tukwambia fanya bidii upate maziwa ya kifuani, umekifua na wewe ndio kanyonyeshe, tukupe kijana ndio yeye. Mbona zile ikhtilafu za kimaumbile, ikhtilafu za kimwili ambazo za faradhia mambo fulani yawe kwa upande hunu, fulani yasiwe kwa upande hunu, isipokuwa tu wazungu yeo wataka kuonesha kwamba lazima litakalokuweko huku na huku liweko. Sasa kama kuwa huende mbio kwa taka kufanya kivovote mwanamume atukue mimba, enda mbio sana wataka kufanya kivovote mwanamume atukue mimba, lakini wenyewe waamini kwamba huku ni kutembea kinyume na nini, na nature. Hata izako wapi tabidi kuketi kufanya operation, atiwe mimba nyingine afanye operation, atolewe kwa yu, amezwe kizazi. Kisha kuna na kazi ya zile hormones zinazofanya kazi ndani ya mwili zikawa humwaga mambo fulani yakaumia kijana, ubidi atiwe nazo. Utakuta ni masala wataka kwenda kinyume na nature. Hayo hiyo ni mlango mbali. Kwa hivyo ndugu zangu, Uislamu umekuja na nidhamu. Nidhamu yake katika nyumba imesawazanisha kati ya mume na mke, haikubagua, imegawanya majukumu na haki kwa kuangalia na kujali ikhtilafu za kinafsi, ikhtilafu za kimwili na ikhtilafu za kihisia. Huu ni msingi muhimu tunataka tuanze nao katika kuzisoma haki za nyumba, ili hafai mmoja kuziangalia, hii napoa mimi anyanyaswa mwenzangu, hii apoa mwenzangu na nyanyaswa mimi. Tusafisheni fikra kama hizi. Haki ya kwanza, tutaanza na haki za mume kwa mkewe. Yaani mwanamume ana haki gani kutoka kwa mwanamke kama mke wake? Nitatosheka na haki nne peke yake katika hizi za kimsingi. Haki ya kwanza ni hakul qawama, kwa sababu familia ni taasisi ndogo lakini yenye maana yoyote utakayokuifikiria ya taasisi yoyote. Na ikiwa katika ndoa ni taasisi, kila taasisi yahitaji nidhamu, katiba ya kuiendesha ile taasisi. Lakini haya ni mambo tukubaliana. Hakuna taasisi yoyote itaanzishwa iwe haina katiba ya kuihukumu ile taasisi. Haitoshi kuwa na katiba. Baada ya kuwa na katiba ni lazima iwe na uongozi ile taasisi. Lazima iwe na kitwa. Vipi atafika kwenye uongozi? Katiba ndio inavyoeleza namna ya kutaguliwa kiongozi. Na ikiwa ndoa ni taasisi, lazima iwe na katiba. Katiba Mwenyezi Mungu ametuwekea hukukun wa wajibat, hizi ambazo tunazisoma, haki za ndoa. Ni nani kiongozi? Kwa ila sharia ikibaki kwenye makaratasi bila ya kuwa na kiongozi wa kuitekeleza na kuifuata na kuisimamia, itabaki ni makaratasi kwenye vitabu. Ni nani atakuwa kiongozi? Swali liko hapo. Uislamu watoa maoni yake. Tukitaka tujadilini kwa mantiki ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Makureshi, haya hayataki mayowe wala hayataki fujo, ndooni tayari. Mimi yangu ni haya na nyinyi toeni yenu ni yapi, alafu tuangalie ainna ala la ala hudan au iyakum. Angalie mimi niko sawa ama nyinyi mko makosa. Kwa hivyo Uislamu waambia, mimi napendekeza mwanamume awe kiongozi katika familia. Ikiwa kuna rai nyingine kutoka upande wa pili, ahlan wa sahlan, tafadhalu, mwanamke awe kiongozi katika familia. Ikiwa kuna rai ataka kutoka hivyo, lakini isiwe ni rai kwenye makaratasi wala kufanyiwa semina nyingi na lecture nyingi, iwe ni rai itatekelezwa ndani ya maisha ya majumba. Kila mwanamume awe tayari kutawaliwa na mwanamke. Ikiwa leo Amerika inaongoza haki za binadamu na haki za wanawake, haiyawa tayari, pamoja na mayowe yote hayo msikiao, pamoja na matusi yote kutokana na Uislamu, haiyawa tayari kumtagua rais mwanamke. Juzi umeona Amerika wamepita kwenye changamoto ngumu juzi, hususa upande wa chama cha Demokrati. Manake walikuwa katika baina ndia panda, ima wataue mtu mweusi au watague mwanamke, na yo mawili ni magumu kwao. Wakaona afadhali wawate mweupe mwanamke waende kwa nani? Ni kwamba community ya Kiamerika yenyewe isokuwa na dini idaiyo wapambe wanawake haiyawa tayari kutawaliwa na wanawake, haiyawa tayari. Ni mujarradi wa maneno hutangazwa kwenye magazeti na kwenye makaratasi na kukutano kila mwisho wa mwezi kukatolewa ripoti, lakini ground katika utekelezaji hakuna. Kwa hivyo Uislamu watoa rai akisema mimi maoni yangu ni haya na yamejaribiwa katika maisha kwa karne 14, na nyinyi toani maneno yenu na muwe tayari kuingia chini ya baba. Kwa hivyo Uislamu unatuambia arrijalu qawwamuna ala nisa. Haki ya kwanza ni masul, mudir, raisi wa taasisi hii ya familia lazima awe ni nani? Ni mume, awe rais. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kuingia kwenye mada ya hukuku. Kwa sababu mume ana sifa fulani za kinafsi, za kimaumbile zinamfanya yeye aqualify kuongoza family. Mwanamke si kwamba amenyimwa, anazo sifa zake zingine zinamfanya yeye aqualify katika mambo mengine ambayo mume pia hawezi kuingia. Haya ndio masala ya arrijalu qawwamuna ala nisa. Wanaume ndio wasimamizi katika nyumba, lakini wanaume wenzangu, alqawama, ukubwa wa familia, kuwa rais katika familia, kuwa mudiri katika familia, kwanza haina mafungamano kabisa na masala ya ubora. Safisheni kwenye akili zetu, haina alaka kwa sababu mimi mwanamume nimefanywa ni rais, ni kwa sababu mimi ni bora kuliko Mwanamke. La, aweza kuwa mwanamke katika zipimo za mbingu ni bora kushinda wewe ule mkeo kwa ibada zake na takwa zake. Hii tunataka tuiweke kando. Kawama yamaanisha mafungamano kati ya mume na upangishaji maisha katika nyumba ya ndoa. Yeye ni msimamizi wa kupanga maisha pale na kutekelezwa nidhamu. Kawama ikiwa itamaanisha ni ubora, kama wasokuwa Waislamu wanavyojaribu kutaka kuikosoa. Said Muhammad Hussein Fadlullah katika kitabu chake anachokiita Daurul Mar'a, Dunya al-Mar'a, atoa majibu mazuri sana, mafupi sana, hayana aya nyingi wala hadithi nyingi. Said Muhammad Hussein Fadlullah anena kitu cha kwanza kupijwe ilghai, kitu cha kwanza kupijwe ilghai nidhamu zote zilizoko kwenye taasisi za kutagua marais na mudirini, pijwe ilghai. Ikiwa tu kwa nini masala tunataka kuyabakisha kwenye familia? Kesho ikianza watu na waande maandamano kwenye maskuli, hakuna mudiri, hataki, kwa sababu ni sampuli ya kunyanya sana na ni sampuli ya kupoa watu ubora kuliko wengine. Kupijwa ilghai mudirina, kila mmoja anaenda skuli kwa kita chake, na kila kampuni na nchi zote. Kwa nini awe president? Kwa nini? Kwani Kibaki amezidi nini mimi? Ana nini? Ana maguu manne? Ana nini cha zaidi? Ikiwa tutayaweka masala ya kwamba raisi ni bora kuliko raia, la, aweza kuwa raisi ni mtu muovu kuliko raia duni wa mwisho katika nchi, kama marais wetu wanaotutawala. Manake mpaka huzolewa kwa zibamba wengine kwa kulewa, akaenda baa mpaka azolewe, angatwe angatwe, akusanywe kusanywe, angalia ui, kisha apekwe zake nyumbani. Lakini masala hayako kwenye akiwa president amekuwa bora, nikiwa raia si bora. Masala yako lazima tupange maisha, na katika kupanga maisha lazima kuwe na mkubwa. Na hapa ndipo utaziona zile hadithi za Imam Ali anena la budda min imamin barrin au fajirin. La budda, lazima kila jamii iwe na kiongozi, awe mwema awe mwovu, awe mwema awe muovu, lakini lazima kuwe na kiongozi ili maisha yaweze kufanya nini? Kutembea. Kwa hiyo sijui kwa nini watu wakawa watakuwa sensitive sana katika masala ya mume kutukua idara katika nyumba, filhali maisha yote watu wana mabosi na lugha huwa kuwa na boss. Mtu ameingia ofisini amekuwa ule ule mwanamke akataa au mumewe kuwa bosi wake ndani ya nyumba, uko tayari kumsimamia bosi ambaye kwamba si mumewe, pengine ni mkubwa wake kazini. Na ikawa mara nyingine amri za bosi wake kazini zina uzito zaidi kuliko amri za mumewe nyumbani. Na asione kule kazini kwamba yeye ni mwanamke upokonywa haki zake, akawa ataona hapa nyumbani kwamba kwa nini mimi aniingilie kwenye mambo sampuli hii. Wayaona mambo vile yalivyo. Kwa mambo mengine yataka kutuliza akili. Kwa hivyo masala ni masala ya kuendesha na idara. Na Qur'ani imetueleza kwa nini mwanamume ataguliwe kuwa yeye ndiyo mudiri katika nyumba. Qur'ani imealil kwa sababu mbili. Tuirudieni aya yasemaje mwanzo? Katika sura An-Nisa aya 34 Mwenyezi Mungu atuambia ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Kwa nini wawe wao wana hakul qawama? Atuambia kwanza bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Hiyo sababu ya kwanza. Nini maana faddala Allahu ba'dahum? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika kuumba ameyagawanya mambo. Kuna sifa amepoa huyu, huyu hakupoa. Kuna maumbile amepoa huyu, huyu hakupoa. Wewe angalia maumbile ya nafsi zetu tu zilivyoumbwa. Kila mmoja ameumbwa sampuli yake. Hala natupigania haki sote tuwe na nafsi sampuli moja. Kungalikuwa iye. Angalia vile Mwenyezi Mungu alivyoziumba tupu zetu. Wanaume wameumbwa sampuli gani Na wanawake amewaumba sampuli gani ili tukamilishane? Lau tutafanya hili pia ni tatizo la vunda haki za binadamu, kungelikuwa kuna kazi. Ndio bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Kuna khasais fulani amekuwa mwanamume, mwanamke amekuwa sampuli nyingine. Hizi zamfanya mwanamume ndio aweze kumiliki kawama katika nyumba. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Sababu ya pili, wa bima anfaqu, kwa sababu Uislamu haukumpa mume haki isipokuwa pambizoni mwake ulimpa jukumu zito kulingana na ile haki. Ulimwambia wewe ndio rais, lakini si rais wa kuketi kitini, ni rais wa kwenda mbio kuzengea riziki ya hii nyumba. Kwa hivyo, kwa kuwa mwanamume kwa mujibu wa Kiislamu atakikana matumizi yote ya familia yatoke kwenye mfuko wake. Mwanamke hana jukumu hata la ndururu moja, kutoka chakula mpaka maskani mpaka mavazi mpaka matibabu mpaka masomo, yote haya ni majukumu yako juu ya mwanamume. Je, jamaa hastahiki kwa sababu hii pia kukuwa yeye ndo mkubwa pale, kwa sababu senti hazitoazo yeye mfukoni? Hizi ndio taadili mbili Qur'an inakutuambia, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa yale mali walaoambiwa watoe, Mwenyezi Mungu amewapa haki ya idara ya kuendesha ile nyumba. Kwa hivyo ndugu zangu, alqawama haimaanishi ubora, yamaanisha kupanga maisha. Ila mahali kutakikana kuwe na mudiri. Na kwa nini ametauliwa mwanamume? Kwa sababu hizo. Lakini narudi tena kwa wanaume, mudiri ni mudiri kulingana na nidhamu inayohukumu pale mahala, si mudiri wa kila kitu. Yani mathala sisi tukiwa na skuli au madrasa tuna mudiri. Mudiri ni mkubwa na ataka asikizwe kulingana na nidhamu za madrasa, lakini hawezi kuniingilia mimi takula nini nyumbani kwangu leo, na iwe huja ataniambia mimi mimi ni mudiri bwana. Mimi mudiri, mudiri wapi? Skuli. Lakini mimi nyumbani kwangu leo takula nini? Mimi tavaa nini? Mimi nitasoma gazeti gani? Nitasoma Nation ama Standard ama nini? Mimi nitaangalia TV, KBC ama Nation. Hayana alaka na mudiri mambo hayo, wala hakuna uwezo kwake kunilazimisha zitu hizo, wala nikimkhalifu kwenye zitu hizo haimaanishi kwamba mimi nimetoka kwenye nidhamu ya nini, ya idara. Hivi hivi ataka wanaume wafahamu idara yao ndani ya majumba si utawala wa kila kitu kwa mwanamke, ni idara kwa kadri ya kuendesha maisha ya nini, ya familia na kuhifadhi nidhamu ndani ya ile familia, sio kukontroli hisia za mwanamke na mizaji zake, na lini atataka kulala na kipi atataka kuvaa na wakati gani ataka kuangalia TV na ni gazeti gani atalisoma na msimamo gani wa kisiasa ulioko nao wewe nde yeye lazima ufuate. Hakuna vitu kama hizo. Ana haki kama mwanamke ya kufikiri vile anavyotaka yeye kufikiri na kukhtalifiana kifikra na wewe na mkajadiliana. Ana haki kuwa na misimamo ya kisiasa tofauti na mumewe kwa mujibu ya yeye anavyoyaona mambo. Ana haki ya kuwa na mitazamo ya kijamii tofauti na mumewe. Ana haki ya kutagua wakati gani atalala. Ana haki ya kutagua ni kipi atavaa, ni kipi atakula, ni wakati gani ataka kuangalia TV na ni wakati gani ataka kuangalia TV. Almuhimu, wakati yeye anapotembea katika uhuru wake asigongane na haki za ndoa. Nataka nifahamike hapa. Ana haki ya kuangalia TV wakati anapotaka, lakini wakati kukisimama haki ya ndoa, ana haki kuizinya TV aitekeleze haki ya ndoa. Sio kwa maana akitaka kuangalia TV sharti aombe ruhusa kwa mumewe. La. Hapa pia nataka ifahamike, na ni mahala pataka kupigwa msasa vizuri sana hapa pawekwe sawa, maanake wanawake wasichukue advantage na wanaume wasichukue advantage katika kuitekeleza kawama. Kawama katika maisha ya kindoa.
Si kawama kumbadilisha mwanamke kumfanya ni mtumwa katika mikono ya wanaume. La, hakuna mantiki. Haki ya pili, sema haki ya kwanza ya mume kwa mkewe, yeye ndiyo mudiri wa ile taasisi. Haki ya pili ni haqu taa. Haqu taa, kwa sababu hakuna mahali tutaweka nidhamu, hakuna mahali tutaweka mkubwa kwamba tutakuwa tushafaulu. Haitoshi kuweko kiongozi kufaulu, haitoshi kuweko mfumo mwema kufaulu, lazima kuongezwe na kiungo cha tatu. Ni lazima kuwe na utiifu kwa yule kiongozi, ndio waweze kufanya nini? Kufaulu. Umma waweza kuwa hauna kiongozi usifaulu, na umma waweza kuwa una kiongozi na usifaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umma wa kwanza wakosa kufaulu kwa kukosa kiongozi, umma wa pili wakosa kufaulu kwa kukosa kutii kiongozi. Nitawapa mfano ya kitarikhi mbele ya macho yetu, watu watukue mfano wa Iraqi na Irani. Hakuna umma uliobahatika katika historia kupata viongozi kama umma wa Iraki. Hakuna katika historia, hakuna umma uliopata viongozi kama Iraki, na hakuna umma uliotoboa hata siku moja kama Iraki. Hakuna mapinduzi yoyote ndani ya Iraki yalitoboa, kuanzia maasumina mpaka wanazuoni. Iraq walipata kiongozi, walipata Ali bin Abi Talib alayhi salam. Wataka kiongozi zaidi ya Imam Ali? Iraq wampata Imam Hussein alayhi salam. Wataka kiongozi zaidi ya Imam Hussein? Lakini iangalia thaura ya Karbala, ilitupwa kama beni la mkomani, baki na watu 70. Iraqi kabla ya Imam Khomeini imezaa wanazuoni maraje wameuawa kwa damu baridi, kuku hakuvundika guu. Toka kina Sayyid al-Hakim, kina Sayyid Shirazi al-Kabir, kina Sayyid Muhammad Baqir al-Sadr, wote wameuawa hapa Iraq. Lakini angalia Irani, si kwa sababu ati Imam Khomeini alikuwa ana elimu kushinda wanazuoni wote walioko ulimwenguni, bali mikakati ya kielimu ya kuiendesha daula ya Irani mingi imepangwa na Sayyid Shahidi alikuweko Iraki, ambao Wairaki walishindwa kumtumia yeye. Misingi ya kwanza ya kikatiba aloijenga, barua yatoka Irani akaletewa yeye Iraki, akajenga misingi ya kwanza ya kikatiba, wakaipata Wairani wakaitumia. Benki ya kwanza ya Kiislamu Irani yataka mfumo wa benki bila riba, apekewa Sayyid Shahidi awaandikia al-Banku la ribawi fil Islam. Uandishi wake, maneno yake yalipata wenye kuyatumia wapi? Irani. Lakini hayakupata wenye kuyatumia wapi? Iraq. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na kiungo cha nini? Cha utiifu. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka kunena mume ni mudir na nidhamu ni hii, imerudi kamwambia wafuasi, mwanamke lazima amtii mumewe ndio iweze kawama kufanya nini? Kufanya kazi. Wa ila ikiwa hakutokuwa na taa, yatabaki maneno yasokuwa na natija, lakini kukiwa na taa, neno ndilo linalobadilisha ulimwengu. Kabla ya silaha, kabla ya zitendo, neno peke yake ndilo linaloweza kubadilisha maisha. Lakini ni nani atakuwa na masikio kuweza kulipokea, kulifahamu, kulipika, kulitekeleza na kuliendeleza? Hapo ndipo mahala ambapo watu waliweza kumfahamu Imam Khomeini Irani, akiwa huko Faransa akinena kaseti zake Ufaransa zikieta mabadiliko Irani. Kaseti za Imam Khomeini aliokuwa Ufaransa ndio ziloleta mabadiliko wapi? Irani ya huko Ufaransa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtaka mwanamke katika nyumba amtii mumewe, Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika kuhesabu majukumu anena watuti'uhu idha amarahu. Mwanamke katika sifa zake mzuri ni ule mwanamke ambaye humtii mumewe wakati akimfanya nini? Akimwamrisha. Usitoke, usitoke. Mimi hili silitaki, ulifanye silitaki. Na kusiwe na lijaji wala na mjadala. Kwaweza baadaye ukaketiwa kwa makini, lakini mimi naona amri ile ilikuwa si sawa, ilikuwa usawa ni huu. Lazima kuwe na hiwar ndani ya nyumba, kuwe na mawasiliano ya kifikra, ukinaishane, si kidikteta. Lakini Mungu asema kwanza amri ikitoka itiiwe, kisha kuketiwe, kufanywa nini? Kujadiliwe. Naam, amri ya kiumbe haifai kutusa mipaka ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Mke hana nafasi ya kumtii mume katika amri ambazo ziko nje ya sheria ya Uislamu. Na mwanamke mume amwambia kunwa tembo, mimi nimekuamrisha unwe tembo, asilale, haki za mume ni kumtii. Au mume amwambia mwanamke vua shuga, mimi nataka kutoka na wewe leo, tundao out tundao nini, nataka uvue shuga, mimi nimekuamrisha. Mgala, haki ya shuga si yako, haki ya hijabu ni haki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huwezi kuniamrisha. Kwa hivyo wanaume wajue na mipaka yao ya haki ya kutiiwa, na wanawake hawana ruhusa ya kutii amri ambazo zavunda amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, kuna mambo mengine yataka akili kubwa kuyafahamu na yataka likupate ndio uyafahamu. Kuna mambo ukifundishwa kabla hayakupata huwezi kuyaelewa. Sasa yao mathalan watu walio wake wingi, wakati takapo kuzungumza mada ya wake wingi wataielewa zaidi kuliko watu wenye mke mmoja tu. Mathalan natoa mfano, kuliko mtu mwenye mke mmoja. Mtu ambaye ameoa sasa yao ninapozungumza matatizo ya ndoa atayafahamu uzuri zaidi kuliko mtu ambaye hayaoa wakati tukizungumza sisi matatizo ya nini? Ya ndoa. Uislamu umefika hadi katika kujali toa ya mke kwa mumewe, mpaka kufunga sunna umemkataza mwanamke bila idhini ya mumewe. Wengine uruka, kwa nini si umwabudu Mungu? Muabudu Mungu na huko kumtii mumeo pia katika kumwabudu Mungu. Katika huko kumtii mumeo ni nani alikwambia umtii mumeo? Kwa nini wataka kuitofautisha baina ya amri ya mtii mumeo na amri funga? Zote toka kwa Mungu hizi. Lakini utakuta sisi tumeiangalia funga yatoka kwa Mungu, mtii mumeo hii ya wanaume. Kwa hiyo ule aliyokuambia funga ndio huyo anayekwambia mtii mumeo, na ule aliyokuambia funga ndio huyo anaokuambia ukitaka kufunga sunna kwanza uliza idhini kwa mumeo. Nasema kufunga nini? Sunna. Sineni kufunga mwezi wa Ramadhani wala wajibu wala kulipa. Sunna, ili umpashe habari mumeo asiandae mazingira fulani ambayo kesho akaya akagonga mlango ikawa umefungwa. Hii yote ni kutunga umuhimu wa ghariza ya kijinsia katika nyumba ipo ya haki kisawasawa. Ndio huyu Bwana Mtume atuambia laisa laha an tasuma illa biidhnihi wala takhruja min baitiha illa biidhnihi. Hafai kufunga mwanamke isipokuwa kwa idhini ya mumewe, na asitoke katika nyumba mpaka kwa idhini ya mumewe. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia, sikizi nimalize mazungumzo, hadithi ya mwisho, inna khaira nisaikum, wanawake wenu bora. Utakuwa mwanamke mzuri anastahili kuwa mke katika nyumba. Zani sifa anazozitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanawake pia wasikie wakitaka kuifanya bora katika majumba. Inna khaira nisaikum, bora wa wanawake wenu, alwalud, mzazi, alwadud, anayependeza, yani anaunda mazingira ya mawadda, alafifa, anayelinda utahara wake, alaziza fi ahliha, akiweko kwao utamwona ni mtukufu kaburu. Sawa, Kwa maana yani ana haiba na utisho akiweko kwao, yani kwa wazazi wake, lakini adhalila maa zaujiha, anafungia bawani kwa mumewe huwa mnyonge na nani na mdhalilifu. Alhisanu ala ghairihi, anapojaribu mwingine huwa farasi. Unaona farasi ambaye haya au punda, kwa tuzungumze punda ndio tutaelewa zaidi ha? Punda ambao hayaadilishwa au ambao mtu hayamzoea, ni kila mtu aweza kwenda kumpanda. Hata kama na mke akiweko kwa mumewe awe ameinamisha bawa, akitoka kwa mumewe awe farasi, asiwe mdhalilifu mbele ya watu wengine, awe mdhalilifu mbele ya mumewe. Alhisanu ala ghairihi allati tasma'u qawlahu, ambaye husikiza maneno ya mumewe, watutiu amrahu, na hutii amri ya mumewe. Wa idha khala biha, na anapokwenda naye faragha mumewe, badhalat lahu ma yurid, humpa atakacho minha, walam tabdhul katabatu lirajul, lakini haivati hivyo ovyo kama anavyoiata mwanamume. Haya mambo yana undani sana. Walhakimu takfihi ishara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inshallah kesho tutatimiza haki zilizobakia. Kuna walishi leo ni tarehe 18 kupambaukia tarehe 19. Kawaida huwa leo ni katika siku zinazotarajiwa Layali al-Qadr, ingawa Lailatul Qadri ukweli wake ayuwao nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi leo hapa msikiti wa Safa tutakuwa na Ihya ambayo tutaanza saa 4 mpaka saa 7. Tutakuwa na barnamiji za dua na tutakuwa na daku insha Allah Taala hapa hapa baada ya saa 7. Watu wote wakaribishwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.